Muite Che kama jina la kwanza, halafu mwishoni muite Fondoh Malone Jr. Che Fondoh Malone Jr alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 1999. Ana urefu wa sentimita 179. Ana uzito wa kilo 76, na ni moja kati ya watu wazuri kabisa ambao leo nimekusogezea tuweze kumtazama. Na hizi ni tetesi za mastaa mbalimbali ambao wanakuja kukipiga kwa msimu wa mwaka 2023 2024 katika ligi yetu ya NBC Premier League. Sasa tuweze kutazama wasifu huu. Wana transfer update hizi hapa. Klabu ya Simba imefika makubaliano na timu ya Coton Sport ya FC ambayo timu hiyo inajumuisha uhamisho wa mlinzi wa kati Che Fondoh Malone Jr. Che Fondoh Malone Jr inasadikika kuwa tayari kusaini mkataba wa Simba kwa miaka 3 kuitumikia klabu ya Simba. Che Fondoh Malone Jr ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na mabeki wakali kabisa ambao kwa msimu ujao kikosi cha Simba kitakuwa hatari ambacho kitakuwa hakisemwi, kwa sababu haya yote ni yale mapendekezo kuweza kutengeneza kikosi ambacho kwa msimu ujao michuano ya Kafu, kwa sababu timu nyingi zimepania juu ya michuano ya Kafu. Kama unavyofahamu, klabu ya Simba, klabu ya Yanga, klabu ya Azam, Singida Big Stars, wote hao ni moja kati ya timu ambazo zitacheza michuano ya Kafu, na huku timu zikiwa zinajizatiti, wachezaji mbalimbali wakishuka kutoka sehemu mbalimbali kushusha vile vyuma vikali kabisa, kwa sababu kama ni pesa ipo, Yanga pesa ipo, Simba pesa ipo, na Azam wamejipanga shusha wachezaji wakali kabisa. Malone ni moja kati ya wachezaji wazuri kabisa ambao kwa klabu ya Simba naipa big up sana kuweza kumpata mchezaji huyo. Kwa hivyo tusubirie msimu uanze wa mwaka 2023-2024 tuweze kumsubiria Malone Junior tuone vitu vyake. Tetesi zinaendelea ambapo wachezaji mbalimbali tayari wameshaanza kujisogeza sehemu mbalimbali waweze kama unavyofahamu dirisha la usajili tayari ile Julai mosi ilitangazwa rasmi kuweza kufunguliwa kwa ajili ya kuweza kusajili, na sasa tayari klabu ya Simba imeshamsajili Onana Willy Essomba ambaye ni mmoja kati ya winga wazuri kabisa ambao tayari bado tu kutambulishwa. Kama unafahamu, tusubirie waweze kuwatambulisha rasmi kabisa. Na hizi ni tetesi ambazo tunakusogezea hapa. Naitwa Jepson Mpho, tukutane muda na wasaa mwingine kama huu hapa. Usisahau kusubscribe Jepson Mpho TV. Asante kwa hili.